Rapper Drake amekuwa na bahati mbaya sana hasa katika upande wa kucheza kamari, yani kubeti. Mara ya mwisho tukio kubwa ambalo liliweza kumhusisha rapper huyu ni kipindi ambacho aliweka kiasi kikubwa sana cha fedha kwa timu ya taifa ambalo anatokea la Canada dhidi ya Argentina katika michuano ya Copa America iliyomalizika hivi karibuni kupigwa baada ya Argentina kuibuka na ushindi mzito dhidi ya Canada. Na haijaishia hapo sasa, weekend iliyopita Drake alibet kupitia stake kwa kuweka kiasi cha fedha dola 450,000 ambazo hizi kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 1.2 katika mchezo wa UFC, yani mashindano ambayo yana involve ngumi pamoja na mateke. Na hii ilikuwa ni pambano ambalo lilifanyika siku ya Jumamosi usiku kwa Australia katika venue itwayo Rock Arena. Ulikuwa ni mpambano kati ya Israel Adesanya mwenye asili ya Nigeria pamoja na Dricus du Plessis huyu ambaye ana asili ya South Africa. So ilikuwa ni pambano heavy ambalo Dricus alikuwa akitetea mkanda wa middleweight. So Drake katika betting hii alimpa Adesanya ya kwamba atashinda, so na kuweka kiasi hicho cha fedha dola 450,000, na kwamba kama angeshinda basi angepata kiasi cha fedha dola 855,000 ambazo hizi kwa pesa za Kitanzania ni bilioni 2.3. So kama Adesanya angeshinda katika pambano hili, hichi ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho Drake angekiingiza, lakini ilikuwa ni tofauti. Israel Adesanya katika pambano hilo alipigwa and Drake kupoteza kiasi kikubwa sana cha fedha dola 450,000 ambazo kama nilivyokuambia ni bilioni 1.2. Huu ni mwendelezo wa Drake kupigwa hasa kwa kuweka kiasi kikubwa sana cha fedha katika michezo mbalimbali, basketball, soka na hata masuala ngumi. And kubwa zaidi ambayo limekuwa likiwashangaza watu namna ambavyo amekuwa akijiamini kwa kuweka kiasi kikubwa sana cha fedha. So hii ni kwa mara nyingine kwenye mfululizo kwa kupigwa Drake. Sasa baada ya Dricus du Plessis kushinda, yani kumpiga Adesanya, kwenye akaunti yake ya Twitter akashare picha ambayo inamuonyesha akiwa ameushikilia mkanda ambao aliutetea na kisha kusindikiza na caption isemayo "From the bottom of my heart, once again, thank you Drake." Yani hapa ni kama anamdhihaki Drake ambaye alibet against yeye. So hiki ndicho ambacho alikiandika kwa kusema kwamba kutoka chini ya uvungu moyo wangu ninakushukuru tena Drake. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Hapa ni SnS Management Man.